Biblia ilionya toka zamani kuwa siku za mwisho watatokea manabii wa uongo na watafanya miujiza kama Bwana Yesu, watakuwa na uwezo hata kushusha moto, lakini ni waongo, ni wana mazingaombwe.
Bwana Nabii. Bwana Nabii mpumbavu, hongera. Hongera sana baba. Ushatengeneza vitu vyako vizuri, ushalea watoto wako vizuri, wamekujengea bonge moja la mjengo. Jigeti jikubwa la kusukuma unajisomea somea. Ukitoka hapo uingie ndani ukale masamaki yako makubwa yale chafi changu, mapilau yale. Hongera sana baba.
Wajua kijana mpumbavu sana.
Haya, kwa nini imekuwa ni mpumbavu tena?
Baada ya kufikiria kumwabudu Mwenyezi Mungu, kufanya ibada, unafikiria hivi vitu. Hivi vitu si vitu vya mpito tu, vitu vya kupita tu hivi.
Hata kama ni vya kupita ndugu yangu, mimi sina hata chochote, nimepangisha hapo nyumba ya jirani. Kwa hiyo wewe unakula vitu vikali kali, umeweka nne tu baba hapo leo nakupa burudani yako na imekuwaje baba?
Wewe mjinga sana.
Haya.
Watakiwa muabudu Mwenyezi Mungu. Nyumba siku zote ni hapa chini.
Ni kweli. Ni kweli baba. Sasa baada ya kutengeneza vizuri, kulea vizuri watoto wako, unategemea kula nini wewe?
Unafikiria kula ubwabwa, mpumbavu wewe.